Mpaka kwa shilingi ngapi?
Milioni 5 na tutawapa kama bonus 500,000 hivi tu.
Kama milioni 6, milioni 7, si ndio?
Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo ukitoa milioni 168 ukatoa 700,000, maana yake ni wameokoa milioni 161.
Milioni 7. 161 mheshimiwa.
Na gharama ya waliokuwa wamepeleka ilikuwa dola 28,000
28 ilikuwa ni kupeleka tu ndio.
kupeleka ndege. Kwa hiyo ni milioni 60, si ndio?
Alafu na ndio mheshimiwa.
Jumlisha zingine
Milioni kama 40 zingine kwa ajili ya gharama.
za mafuta, ya gharama za mafuta na nini. Kwa hiyo milioni 60 ambazo uliwalipa wapelekaji, jumlisha milioni 40 zinakuwa milioni 100, jumlisha milioni 168.
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa. 100 mheshimiwa.
Kwa hiyo gharama nzima mpaka kurudi ilikuwa milioni 200, si ndio?
Ndio mheshimiwa.
268. So umesema milioni 168 gharama ya kule South Africa. Alafu milioni 60 uliwalipa wa kusindikiza na mapilot na nini.
Ndio mheshimiwa. Ni mbili
Alafu milioni 40 ni gharama za kununua mafuta na kadhalika.
na kila kitu ya.
Kwa hiyo 40 jumlisha 60 zimefika 100, jumlisha gharama za kule milioni 168 zinafika milioni 268.
Ndio. Za kuwalipa kule. Ndio.
Na inawezekana pangekuwa na gharama zingine za kuirudi ambazo nazo ni milioni 40.
Ndio mheshimiwa. Zingine za kurudisha. Yes.
Kwa hiyo 268 jumlisha 40 zinakuwa 300 na ngapi?
Karibu 20.
300 karibu na 20, si ndio?
Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo ndege hii ambapo ingeenda kule na kurudi tungeachia milioni 320.
360.
Hawa vijana hawa watu wa kawaida tu. Mko wangapi?
Tuko watano.
Mko watano. Wameitengeneza hii kwa siku 7
Kwa milioni 5.
kwa milioni 5.
Yeah, tuko sita.
Mko 6 kwa milioni 5. Na rangi umenunulia bei gani mzee Mwakipesile?
Milioni 5 na kama 5,200,000, rangi zote za kupaka.
Na ndege inatoka leo.
Leo ndo natoka.
Leo inatoka.
Wakati kule walikuwa wamesema watakaa nayo ndege siku ngapi?
Wiki 2, siku 14.
Siku 14. Na si ajabu wangeweza wakaamua vingine.
Ndio mheshimiwa. Ni kweli kabisa.
Nasikia na vitu mmebadilisha humo ndani.
Tunaongeza viti kwa sababu configuration ilikuwa ya viti 33 kama sikosei.
Iwe
Kwa hiyo itakuwa na viti 48. Of course ina nafasi ya kuweka hivyo viti vingi.
safi sana.
Ndio mheshimiwa.
Jamani, mimi nawapongeza, umenielewa?
Asante. Ndio.
Fanyeni hiyo kazi, umenielewa?
Ndio. Ndio.
Nani? Chief Executive waongeze hawa milioni 10.
Ndio mheshimiwa.
Asante sana.
Sawa mheshimiwa.
Umenielewa?
Nashukuru.
Wape milioni 10 wakagawane. Siku inapoondoka pale wahesabie.
Asante sana.
Sawa mheshimiwa.
Umenielewa? Waongezee milioni ngapi?
10 mheshimiwa.
Milioni 10 wakiongozwa na Mwakipesile.
Pesa sawa sawa mheshimiwa.
Toa ATCL wape milioni 10 hao.
Tafanya hivyo mheshimiwa.
Asante sana.
Alafu hiki kitengo, umenielewa?
Ndio mheshimiwa.
Ndio watakuwa wanashughulika repair zote za ndege.
Wala mbaya.
Usiwafukuze.
Hao wapo mheshimiwa.
Kwa sababu katika nchi hii ukifanya mazuri unafukuzwa.
Nashukuru.
Umenielewa?
Asante.
Walinde hawa na mimi nitakuwa nawafuatilia.
Asante sana.
Lakini milioni 10 wawaongezee, mkae nazo mule hizo na nyumbani kwenu wakafurahi.
10. Asante sana.
Hongera.